Kwa hiyo gari milioni 200, gari hilo linatakiwa kununuliwa spare. Gari hilo likenda safari liwekwe mafuta, na pengine mafuta yake unaambiwa bwana, uchache huna lita 15. Usije ukafikiri gari za kinasie kwa lita 5 zitakwenda hizo. Uchache huna ya kupiga stati tu, iko pale nyumbani tu, upandishe oili uingurumishe vizuri, mashine ya mke lita 15 pa ingurume kwanza, uiachie. Watu wanaponda mali hivi hivi, halafu mtu namkuta akenda kuoa mtu kama ana uwezo wa kununua gari milioni 200, akenda kuoa mtoto ana tabia bomba, vijana hizo ana tabia safi. Na ndo mara nyingi sana watu wakorofi hupenda wake wa taratibu, ili yeye akafanye mambo yake huku, akija huyu huku katulia, yeye akafanye mambo yake, akija huyu huku katulia. Jitu utaliona levi akasema, ustazi nitafutie mke. Yani yeye mlevi alafu atafutiwe mke, nitafutie mke darasani, lakini alotulia. Wewe umetulia, yeye chupameni, ili akamnyanyase mtoto wa watu, amsulubu, ampandishe pressure. Basi mtu kununua gari milioni 200 na akenda pahala akiambiwa, bwana, mtoto wetu tumemfunza tabia nzuri, mtoto wetu mashallah hatoki nje upuuzi, hana mazungumzo ya kipumbavu, mtoto wetu tunakupa huyu mtoto, tumekupa kitu, kwa hiyo sadaka yako iwe nzito. Au mtoto anasema mimi midamu huyu bwana ana pesa hasa, mwambieni anipe milioni 10. Ha, itakuwa ghali kwa mtu huyu alionunua gari milioni 200. Ndo tunawafundisha wanawake, wakija watu wawatizame, sio sie tulovaa viatu vya sakubaba unanipiga milioni 10, viatu vyangu vishakwenda huku na huku, mimi mwenyewe nakusudia kuelekea huku mbele, viatu vishafanya hivi. Halafu nakuja ambia ustazi nipe milioni 10, nitamuelewa vipi mimi mtu kama si ndo hataki? Huu umati Muhammadi sallallahu alaihi wasallam una sifa ambayo Mwenyezi Mungu kaiweka, anasema ruhamau bainahum, huoneana huruma wao kwa wao. Lakini kwa mtu alichonacho, sema hapa mimi atanipa tu sadaka yangu huyu, na midamu ana milioni 200 kaweza kununua gari, milioni 500 ananunua nyumba. Mwanamke huyu lazima na yeye ajitahidi, isiwe yeye tena rahisi kama baskeli ya mkweche kwa mtu huyu. Tunayasema hayo kwa sababu matajiri wanapoambiwa wake rahisi, halafu anasema mke gani yule? Mke gani? Mimi nilifikiri nataka pesa. Mimi wapa vilaki vyao vitano. Tena wakati wa kugombana anakuambia kenyewe mmeoa laki 5 wewe. Anaambia mke wenyewe mmeoa laki 5. Analeta madharau kabisa. Lakini aone uchungu, atoe sadaka na yeye iwemo sadaka yake. Lakini ikiwa unataka kumuonea huruma au anatakiwa kuonewa huruma tajiri, aonewe huruma, aweza kuonewa huruma. Lakini vile vile asione tabu kwenda kwa watu maskini waliojishughulisha wakamlea mtoto vizuri, akakaa vizuri mtoto. Mtoto ukaambiwa huyu madoidoi, madoidoi kweli, hajawahi hata siku moja kuja kuchukuliwa na kijana sharobaro kwa pikipiki. Baba yake anakwambia ninakupa mtoto, ninakupa mtoto, kavunja ungo. Toka alipovunja ungo, basi ungo huo hajatokezea mtu kuja akachukua vipande vipande vya ungo huo uliovunjwa, wala hajaja mtu yoyote kukaribia baada ya kuvunja ungo huyo mtoto. Kuna lugha ya zamani inaitwa kuvunja ungo.
Hata kama itatokea zawadi hivi sasa kwenye mitaa, aibu itakuwa kubwa sana. Kama itatokezea zawadi hivi sasa, kila nyumba yenye mwari atoke daktari makusudi, halafu matajiri waambiwe wapeni zawadi watoto wari, au tajiri tu aseme leo sadaka yangu mmekusudia kutoa kwa watoto wari walioleleka kikweli kweli, sio kwa sababu ya kuwakashifu, lakini wale ambao waliokuwa na sifa ya wari. Maana leo tunasema mashindano ya Qur'ani tu, mashindano ya wari mbona hatufanyi? Tunajua hii aibu hii. Tena mtu anasema Uislamu haukuja na kashfa, Uislamu haukuja hii, utataka kukashifu watu hii. Lakini mtu akifanya uzuri hutunzwa, si ndio? Na kama mtu kafanya jambo zuri hutunzwa. Kwani haya mambo ya kwamba mtu kasoma Qur'ani akapewa zawadi, si unampa motisha? Je, mtoto kaleleka mwari mwari kweli, apewe motisha na yeye. Basi zipite sifa pale, wachukuliwe madaktari wa kike, waambieni ingieni ndani mumtizame kama huyu mwari kweli. Kama mwari kweli, mimi nitatoa 500,000 kwa kila mwari katika mtaa huu. Utizame siku hiyo kama wari watakuwepo mtaani wanavyotafuta safari. Pengine tena mama ndo wa kwanza, mwanangu twende shamba. Nasikia leo pana viroja, wewe bwana sijui kachanganyikiwa utajiri, pesa hana pa kuzipeleka, na sijui kasi pesa za madawa ya kulevya hizo. Takuwaje atuletee kashfa hai na aibu hii? Na pengine mashehe tuingilie kati, hakuna hili kwenye dini, haiwezekani asifanye haya. Lakini katika kutetea huko hatutetei kwa sababu ya dini tu, tunatetea kwa sababu ya aibu itakayotokezea katika mtaa. Watazikosa watu zawadi hizo. Na wengine husema kabla pale hawajaingia katika dukhuli ya ndoa, anasema jamani, mmenipa mtoto wenu, kama nitamkuta yuko katika hali ya usalama nampa zawadi. Jamaa anasema ataka zawadi, natoa kiwanja. Baada ya magari nampa na kiwanja. Mama anapiga mbio papo kwa waganga kienyeji, wanakitaka kiwanja, waibe, wafanye dhulma, wafanye ghushi. Mbio mama, ti, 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 ti. Mwanangu, si mpango, hebu niambie sasa. Ah, ndio hivyo ninavyokuambia. Vipi? Ndio hivyo hivyo. Kwa hivyo keshaelewa mama akiambiwa ndio hivyo hivyo. Wako wapi wale wari ambao anakuja mtu kuposa, mwari analia kwa kuposwa tu? Sasa hivi tuna wari, kaja mtu hampendi, kaja ustadhi anamkosa mayo wake wa kumpeleka Entebbe, ndio unamsikia. Sasa we jitie, ah, huyu itakuwa bomba kweli, nichukue huyu. Ah, hey. Chukua utizame. Chukua utizame. Utaona huyu ananifaa huyu. Kakubali bwana. Kumbe analia sipo pahala alipopataka. Atakuwa hawezi kuvaa ile mishono ya nguva, akapeperushwa na vijana kwenye Vespa, pa, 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 wengine huona raha vile vijari vile pa, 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 vikarushwa huku. Halafu eti wazee wanakwenda wizara ya matangazo maredioni mbalimbali, wanapeleka habari, mtoto wetu mwari kapotea, kaondoka, kavaa kanzu ya kijani ina marembo marembo, leo ya tatu hatujamuona, ana akili timamu, nywele zake kidogo kama za Kiarabu Arabu hivi, pua yake kama upanga. Kila anosikia, kwa huyo haachwi, kwa huyo huyo watu huyo hatamchukua tu, huyo hajapotea bwana. No, Huyo amehifadhiwa. Wazee wanamaliza kutoa pointi zote, redio toka inatangaza dakika ya kwanza mpaka dakika 15 sifa za mtoto huyo tu, ili wampate haraka. Mtoto wenyewe mrefu kidogo, ana macho ya mviringo, sauti yake nyembamba kidogo, akisema kama anasema king'ong'o, ana mwanya hapa, mwanya wenyewe kwa sonara huo kabasiliwa hiki, akenda anajirusharusha hivi. Mtangazaji inabidi anataka pochi, anasema ilivyo, akenda anajirusharusha hivi, inatafutwa saini. Lakini hiyo ndo hali sasa. Matokeo yake wiki moja mbili hajajulikana mtoto yuko wapi. Kumbe mtoto anakula chipsi tu, chipsi kuku tu. Vijana wakorofi kwa chipsi kuku, peleka chipsi kuku, anapeleka chipsi kuku. Mwenzio anamwambia nina kifaa sikitoi hicho, ukikitoa saa hizi baridi hii. Yaani kijana anatengeza baridi hata kama wakati wa joto, sema hakitoki hicho baridi. Kwa yule baba niko tayari nipelekwe jela. Kwa yule mimi nimeingia mzima mzima, lolote liwalo. Anakitafutia na simu kubwa hivi, kwenda kwenye mtumba pale, hebu nipe simu kidogo, angalau lile ikamliwaze WhatsApp, angalau akaliwaze, atizame tizame, achati apate asitoke. Kijana akitoka anakomea, ufunguo anaweka pembeni, alafu anapanda pikipiki yake ile, toto yuko ndani. Ingelikuwa mke asingekubali kukaa, lakini kwa ufisadi tu kakubali kukaa. Toto anapigwa chipsi kuku tu, pigwa chipsi kuku tu, analetewa na soda hizo, pigwa chipsi kuku, soda. Usiku anatolewa, anawekwa kwenye pikipiki, zinatafutwa hoteli za aina yoyote. Kijana yuko tayari aingie madeni. Zile pesa za maghari alizosema ghali ndo atakazozitumia hapo kijana huyo. Itakwenda tafutwa nikabu ikanunuliwe mjini. Ile kanzu ya kijani aliyotoroka nayo anapigwa nayo nikabu hapa. Unamwona mtoto kwenye pikipiki, kavaa nikabu, nikabu za uhuni zile, asipate kujulikana yeye nani. Kwa hiyo leo balaa imekuwa magari yana tinted kwa kufanya ufisadi, na wanawake wametafuta tinted sasa. Unamkuta mwanamke akajipiga tinted, lakini Mwenyezi Mungu alichokiweka akakiweka, hata mtu afanye nini. Akiambiwa subiri kidogo hapo, ngoja nikakuchukulie chipsi, basi wallahi imani iko pale pale, asikudanganye mtu. Pamoja na ufisadi wote, imani itamsuta mtu. Kakaa pale anamsubiri bwana, maana ndo kaona ndo kishapata bwana, anamsubiri bwana pale, anasikia adhana mtoto, Allahu akbar, basi wallahi na nikabu yake inamsuta ile, tamana kainama hiyo adhana, huyo Mungu tu, hakuna mwingine. Haya yote yanamjia majuto, lakini bado nafsi inamwambia bado mtoto we, kijana we. Hizo adhana zipo kila siku, na ukitaka kutubia utakuja kutubia, ukakose kula maraha. Sasa hivi huu ni wakati wako wa maraha. Kwa hiyo mtoto anapelekwa sehemu zote unazozijua. Jamaa na madeni, lakini angeambiwa bwana, kopa kwa sababu ya kutafuta magari ili upate mwanamke mzuri, mwanamke aliyelelewa. Magari ghali bwana. Lakini akitizamwa kwa udoho udoho wa pesa za zinaa, Kashatumia milioni 10, 15 kwa udoho udoho wa pesa za.